Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022, Alhamisi ya Dominika ya 4 ya Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo ni ushuhuda wa Kristo. Karibuni tusikilize somo la Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 5 aya 31 hadi 47. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayeshuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake unaonishuhudia ni kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohane, naye akashuhudia kweli. Lakini mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, ninyi mlipenda kuishuhudia nuru hiyo kwa muda. Lakini ushuhuda nilio nayo mimi ni mkubwa kuliko wa Yohane, kwa kuwa ile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hiyo zenyewe ninazozitenda ndizo zinazonishuhudia mimi. Naye Baba aliyenituma mimi, naye Baba amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake alimo likakaa ndani yenu. Kwa kuwa nini hamwamini yule aliyetumwa na yeye? Mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hivyo hayo ndiyo mnayoshuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna uzima wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamtafuti? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa, ambaye ninyi mnamwamini. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtaamini wapi maneno yangu? Neno la Bwana. Wapendwa, katika sehemu ya hii ya Injili tuliyosikia, tunamuona Kristo anapambana na Wayahudi ambao hawataki kumwamini Mungu. Kristo anajishuhudia mwenyewe kwamba Mungu Baba na miujiza yake Yesu hubainisha ukweli wa mafundisho yake. Maneno ya Yesu ni dhahiri na ya kushangaza kwa Wayahudi kuyasikia, ikiwa anachosema ni kweli na kama yametoka kwa Baba. Na kati ya mashtaka ambayo Wayahudi walitoa dhidi ya Yesu ni kuvunja sheria Sabato na kujidai kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yesu anadhihirisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu na anafanya kazi ya Baba yake. Lakini sheria ya Kiyahudi ilihitaji uthibitisho wa yale aliyoyasema. Hivyo Kristo katika Injili ya leo anatoa shuhuda tatu zinazomthibitisha kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Ushuhuda wa kwanza ni ushuhuda wa Yohane Mbatizaji. Yohane alitumwa na Mungu ili amshuhudie nuru, yaani Kristo, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 6 hadi ya 8. Yohane akipaza sauti yake anamshuhudia Yesu akisema, kuna mtu ajaye nyuma yake aliye mkuu kuliko yeye. Yohane alikiri kwamba yeye siye Kristo, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 29. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ndugu zangu, hivi ndivyo Yohane alivyomshuhudia Kristo na aliwasisitiza Waisraeli wampokee ili wajiokoe. Lakini hawakutaka kumsikiliza na kumtii. Ushuhuda wa pili ni miujiza ya Yesu. Kazi alizotenda Yesu zilimshuhudia kuwa ametumwa na Baba, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane katika waraka kwa Yakobo sura ya 8 aya 36.
Kazi ambazo Mungu Baba alimtuma Mungu Mwana ili zimthibitishe umungu wake ni pamoja na kuponya vipofu, viwete, waliopooza, viziwi, kufufua wafu na kuwahubiria maskini habari njema. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 4 hadi ya 6. Wapendwa, ushuhuda huu wa pili unatualika kumwamini Yesu kupitia kazi zake. Yesu bado anatenda kazi hizi kupitia kanisa lake, hususani katika sakramenti mbalimbali. Ushuhuda wa tatu ni ushahidi wa maandiko aliyoandika Musa kuhusu Kristo. Musa aliandika habari kuhusu Kristo na kutabiri ujio wake. Kristo mwenyewe anamaliza kwa kusema, wasipoamini maandiko ya Musa hawataamini maneno ya Kristo. Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 46. Wapendwa, ushuhuda huu wa tatu utusaidia juu ya ufahamu juu ya ujio na uthibitisho wa Kristo, wa ujio wa Kristo. Wapendwa, shuhuda hizi tatu ni sababu kubwa sana ya kukubali idhini ya Yesu na kumwamini. Hata hivyo, Wayahudi katika kiburi chao hawakukubali ushuhuda wa Yesu. Walibaki wakishikilia maneno ya mamlaka ya kibinadamu. Hili ndilo linalowapofusha kwenye kweli ambao ni Yesu mwenyewe na katika sheria ya Musa. Kwa maana hiyo hawakuwa katika uhusiano na Mungu, na hiyo ndiyo hukumu yao na ndiyo sababu hawakuweza kupata uzima. Wakristo wote tunaalikwa kufanya uamuzi ambao mwisho wake itakuwa ni hukumu kwa kila mmoja wetu alivyoamua. Walioamua kumwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu watafurahia uzima wa milele, na watakaokataa wataishia kwenye hukumu ya milele. Ndugu zangu, tumwamini Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu na kupitia yeye tunamfikia Baba, kama anavyosema katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Agustino Yuda Hayuma wa Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa pili wa theolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.